Tokeni katika njia za Allah mwende jihadi. Athakaltum ila al-ardhi, mnajikalia kalia tu ardhini. Aradhitum bil hayati dunia, mmeridhika na maisha ya dunia. Ala al-akhira, kuliko akhira. Aradhitum bil hayati dunia, ndiyo mmeridhika na maisha ya dunia, min al-akhira, kuliko ya akhira. Fama mata'ul hayati dunia, uhalisia uko hivi, hayakuwa maisha ya dunia. Fama mata'u, hazikuwa starehe alhayati dunia, za maisha ya dunia, fil akhira, kwa kulinganisha na zile za akhira, illa qalilun, isipokuwa za duniani ni chache. Sababu dunia hata upate neema kiasi gani, basi zina mwisho, kuna siku we utaondoka tu. Kwa hizo zinahesabika ni chache, hata upate utakapopata. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, billahi, kumuamini Allah, wa rasulihi, na mtume wake, wa amalu bima shar'ahu, na wakafanyia kazi zile sheria zake, lahum, alizowaekea wao. Ma sha'anukum, na habari gani, idha du'itum ila aljihadi, mnapoitwa kwenda katika jihadi, fi sabilillahi, kupigania njia za Allah, likitali aduwikum, kwa ajili ya kupambana na maadui zenu, tabata'atum, mnajikalia, wamiltum ila istiqrari, na mnamili, yani mnabezi zaidi na kukaa tu kutulia, fi masakinikum, kutulia majumbani mwenu. Aradhitum bimatai lhayati dunia, ndiyo msharidhika na maisha haya ya duniani, starehe za duniani, azaila, ambazo ni zenye kuondoka, waladhatiha, na ladha zake duniani, almunqati'a, zenye kukatika, iwadhan, mmezikubali hizo kwamba ndiyo badala mmebadilisha, min naimi alakhira, kutokana neema za akhira, adaimu, ambazo ni zenye kudumu, alladhi a'addahu Allahu lilmujahidina, ambazo ameziandaa Allah kwa wale wenye kupigania jihadi, fi sabilihi, katika njia yake. Fama mata'ul hayati dunia, hazikuwa starehe za maisha ya dunia, fi jambil akhira, kwa upande wa maisha ya akhira, illa haqirun, isipokuwa ni dhalili sana. Ya duniani ni haqiru, ni dhalili. Fakaifa liaqili, inakuwaje kwa mtu mwenye akili, an yakhtara, achague fanian, kitu chenye kuondoka, ala baki, kuliko kinachobakia. Mwenye akili hawezi kufanya hivyo. Wa haqiran, na akachagua kitu kilichokuwa dhalili, ala adhimin, juu ya kitu kilichokuwa kitukufu. Mwenye akili hawezi kufanya hivyo, kwamba wewe unaona ami sendi kule kwa sababu nikienda kule pengine nitakufa, nikifa. Sasa ukifa si unakwenda kuishi pahala pazuri? Unaona uendelee kukaa duniani kwako kwenye nyumba yako, uendelee na starehe zako, hizo ni chache tu. Illa tanfiru, ikiwa hamkutoka kwenda kupigania jihadi, nini kitakupateni? Yuadhibukum, atakuadhibuni Allah adhaban alima, adhabu yenye kuumiza. Na adhabu hii ni adhabu ya kukutawaleni makafiri, atawapa nguvu makafiri wakutawaleni, basi hiyo ni adhabu tosha, wakawa wanakunyanyaseni. Illa tanfiru, ikiwa hamkutoka kwenda kupigania jihadi fi sabilillah, yuadhibukum adhaban alima, atakuadhibuni Allah adhabu yenye kuumiza. Lakini pia wayastabdil qauman ghairakum, atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, atawaleta wao watapigania dini. Wala tadhuruhu shay'a, na wala kukataa kwenu hamumdhuru Allah chochote, kwa sababu Allah ni mkwasi. Yeye kwamba hajakwambieni mkapigane kwamba anashindwa kuitetea dini yake. Kwa hiyo msifikirie kukaa kwenu mtamdhuru yeye Allah. Asema yeye wayastabdil qauman ghairakum, atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi waje wapiganie hii dini. Tena wala tadhuruhu shay'an, nyinyi hamutaweza kumdhuru Allah chochote. Wallahu ala kulli shay'in qadiru, na Allah juu ya kila kitu anaweza. Illa tanfiru Ikiwa hamkutoka, yuadhibukum adhaban alima, atakuadhibuni adhabu yenye kuumiza. Wayastabdil qauman ghairakum, na atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi awalete wapiganie dini. Wala tadhurruhu shay'a, na nyinyi kutokupigana kwenu hakumdhuru Allah chochote. Wallahu ala kulli shay'in qadiru, na Allah juu ya kila kitu anaweza, hashindi kuleta wengine. In lam tukhriju, ikiwa hamkutoka, ayuha almu'minuna, nye waumini, liljihadi, kwenda kupigania, fi sabilillahi, njia za Allah, likitalin aduwikum, kwa ajili ya kupambana na maadui zenu, yuaqibukumullahu bilkahari, atakuadhibuni Allah bilkahari, kwa kule kutozwa nguvu nyinyi. Yaani watapewa nguvu wao, basi wakulazimisheni wanavyotaka, si wamekutawaleni. Walidhlali, na kukudhalilisheni, wa ghairihi, na mengineo. Wayastabdilkum, na atakubadilisheni nyinyi, kauman, watu mwingine, mutiuna lillahi, ambao wanamtii Allah. Iza stunfiru, wao hao wakitakiwa kutoka tu kwenda jihadi, liljihadi, kwenda jihadi, nafaru, watatoka. Wala tadhuruhu shay'an, wala hamtamdhuru Allah kitu chochote, bimukhalifatikum amrihi, kwa kule kwenda kinyume kwenu na amri yake. Fahuwa ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi na nyinyi, hahitaji kwenu chochote. Wa antumul fuqara ilayhi, nyinyi ndio wahitaji kwake. Wallahu ala kulli shay'in qadiru, na Allah juu ya kila kitu ni muweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi na kitu chochote. Fahuwa qadirun, kwa hiyo yeye anaweza, ala nasri dinihi, anaweza kuinusuru na kuitetea dini yake, min dunikum, pasi na nyinyi. Yeye mwenyewe peke yake, nyinyi kaeni hivyo hivyo, yeye anaweza kuinusuru dini yake, min dunikum, pasi na nyinyi, anaweza kuitetea dini yake. Illa tansuruhu, ikiwa nyinyi hamtaweza kuitetea dini na kumtetea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kaeni hivyo hivyo. Faqad nasarahu Allahu, kwa hakika Allah alishamnusuru mtume wake. Kwa hiyo akisema kwamba nyinyi mkiwa hamkutoka kufanya harakati ya dini, Allah asema anaweza kuleta wengine. Na akisema anaweza kuleta wengine, hana maana kwamba yeye hawezi kuitetea dini yake. Ndio anasema nyinyi kama illa tansuruhu, ikiwa nyinyi ndiyo mmeshindwa kuinusuru dini yake na kumtetea Nabii Muhammadi, basi faqad nasarahu Allahu, yeye Allah alishamnusuru mtume wake peke yake. Faqad nasarahu Allahu, alishamnusuru Allah mtume wake huyo. Idh akhrajahu, pale walipomfukuza makafiri, alladhina kafaru, wale waliokufuru, walipomfukuza Maka wakataka kumuua kule. Mnakumbuka nyote kisa chenyewe ni kwamba kilichotokea baada wa kufanya waliofanya maudhi, wakaona hayawasaidii, wakaja na kauli ya kumuua mtume sala, kwamba wamuue tu. Tulizungumza hichi kitu. Wakakaa shura katika Daru Nadwa, ushauri uliotolewa ni kuuawa, kwamba leo usiku huu kila kabila atoke kijana apewe panga, waende katika nyumba yake waizunguruke, atakapotoka wamvamie kwa pamoja wamuue. Kikawaida si wa kunusurika, si wa kutoka. Kikawaida huwezi ukasalimika. Watu wamepewa mapanga, wamezunguruka nyumba, wameizunguruka yote, tena wanapiga bodi, yule pale yupo, yule pale yupo, wanakusubiri utoke wakuvamie, na lazima utatoka tu. Allah alimnusuru mtume wake, wala hakumwita Abubakar, hakumwita yote mwingine wa kumnusuru pale, peke yake alitoka pale pale kwa kusoma Yasini mpaka sura ya aya ya 9, akapita pale pale, watu wanasinzia, wamepetwa na usingizi. Wajalna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa akhshaynahum fahum la yubsirun.
Sema tukajaalia katika mbele yao sadda, kifuniko, wa min khalfihim sadda, na nyuma, fa aghshaynahum, likawafunika, fahum la yubsiruna, ikawa hawaoni. Mtume akawapita pale pale hawamuoni. Wakusinzia wasinzia, wakuporoja wanaporoja. Kina Abu Jahli yeye alikuwa anahutubu, anasema eti anakuahidini eti mkifa sijui eti mtafufuliwa, alafu kuna moto eti mtatiwa motoni, sio wengine kuna pepo. Huyu jamaa anakudanganyeni. Mtume anapita na akamwambia ndiyo nasema hivyo mie, lakini hamuoni anayesema, sikia sauti tu. Allah alimnusuru. Kwa hiyo hajashindwa kuitetea dini yake. Nyinyi kaeni hivyo hivyo, ikiwa nyinyi hamtaki kuitetea dini, basi Allah si kwamba kashindwa, hajashindwa. Illa tansuruhu, ikiwa nyinyi hamutaki kumsaidia na kumtetea Nabii Muhammad, basi faqad nasarahu Allahu, Allah alishamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomfukuza makafiri. Idh huma fil ghari, wakati wao wakiwa thani ithnaini, Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipowafukuza wale waliokufuru. Thani ithnaini, wakiwa wawili tu, mtume na Abu Bakar radhiallahu anhu, wakiwa wawili tu. Pale mtume katoka nyumbani kwake peke yake na Abu Bakari katoka kwake alivyotoka. Wapi tukutane? Walishaagana tukutane katika ghari Thaur. Wakafika ghari Thaur, walipofika wakaingia, na ghari Thaur yenyewe si ya kujificha mtu kwa kweli, akafichika, kwa sababu ni pango liko wazi tu, liko wazi tu, ukiangalia unaona kila kitu. Lakini wakaingia humo, walipoingia Allah akawanusuru, na watafutaji walikuja mpaka pale, wamepita pale, wamekanyaga, wako juu. Wao mtume wamo ndani kama humu, wao wako juu, na juu pango lina matobo, lina wazi. Kwa ni kitendo cha kuangalia, kuchunguli, kukaa hivi tu basi wakawaona. Mpaka Abu Bakari analia, analia, anaulizwa unalilia nini? Nasema Rasulullah, lau Abu Jahal engetizama chini engetuona, akitizama chini tushaonekanwa. Idh yakulu li sahibihi, pale aliposema mtume kumwambia rafiki yake huyo, la tahzan, Abu Bakari usihuzunike, hawajatuona hawa na hawatatuona. Inna Allaha maana, hakika Allah yuko pamoja nasi. Na kweli Allah aliwanusuru. Pango si la kujificha, jeupe, lakini Allah alilitia kiza. Kwa wakati ule Allah alilieka kiza, hata kama wakitizama, maana wanaangalia. Kuna wakati wameangalia sa Abu Bakar anaambia Rasulullah, weshatuona, tumetizamana uso na macho, si mimi na Abu Jahal. Abu Jahal anaangalia sema tumekutana hivi, tumegandishiana, lakini Abu Jahal hajaona. Mtume akaambia Abubakari, hajakuona we, ama taqra'u qawla Allahi ta'ala, kwani haujai kusoma aya Allah isemayo watarahum yandhuruna ilayka hum la yusirun, utaona kama wanakuangalia kumbe hawaoni. Haujaisoma aya hiyo? Hajakuona huyo, usihuzunike. Na Abubakar alikuwa hapa analia, ahuzunikia nini? Tufahamiane uzuri. Abubakar hakuwa analia akihuzunika kufa. Alikuwa si kwamba aogopa yeye kufanyeje kufa. Kilichokuwa kikimliza ni kwamba wakituona watamuua huyu Muhammadi, Muhammadi ambaye sisi hatujaongoka, hatujaijua dini, huyu ndio anatufundisha dini. Akiuliwa huyu, sie bado hatuna chochote tujuacho, wapi twaelekea? Manake umma utaendelea kubakia kizani, utaenda motoni. Ndicho kilichokimhuzunisha. Hakuwa akihuzunika kwamba hapa nitakufa, hapana, haogopi kufa. Alikuwa kilichokuwa kinamhuzunisha kuja kuuliwa huyu Muhammad sallam, halafu watu wakakosa mtu wa kuwafundisha dini yao, bado ni mapema. Ndicho ambacho kinamhuzunisha kwamba huyu akiuliwa sisi tutakuwa na nani wa kutupa taaluma sisi kutokumjua Mola wetu nani? Hatuna. Allah alimnusuru. Kwa hiyo anasema, anaonyesha mifano kwamba akisema kwamba yeye aweza, Nyinyi bakieni hivyo hivyo kwenye majumba yenu, kila mmoja amanake mimi, kila mmoja aona shida kuguswa mwili wake, hataki kupata shida yeye. Mimi naogopa kufungwa, sijui nitatua gerezani, sijui nitafanywa nini, sijui nitafanywa. Kaeni hivyo hivyo. Yeye hajashindwa, ana uwezo wa kutani yake, nyote bakieni. Anaweza akawaleta wengine wakafanya hiyo kazi, na pia ana uwezo asilete yoyote, peke yake akainusuru dini, na alishalifanya hilo, alishalifanya. Ndio anatukumbusha kwamba kafanya wapi. Faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa, walipomfukuza makafiri Maka, alipita wakiwa wamezunguruka nyumba, na akapita na akanusurika, akenda zake mpaka kaingia kwenye pango. Wamekuja utafutaji na donge nono limetolewa kwa yoyote atakayemleta Muhammadi akiwa hai au maiti, au akifahamisha tu wapi yupo, akapatikana, ngamia 100. Na ukimpata na yule mwenzake rafiki yake, ngamia 100, ngamia 200 unaondoka nao. Lakini Allah alimnusuru, alimnusuru katika unusuruji ambao wa ajabu sana, kwa sababu kuna kafiri mmoja alikuwa anajua mwelekeo wote mpaka wapi Muhammad anajificha. Yule mchunga wanyama ambaye waliokabidhi wanyama wao, maana walikimbia kwa miguu, lakini wanyama wao kwa leo nasema pikipiki zao wamemkabidhi kijana tena kafiri, utatuletea hizi pikipiki zetu pahala fulani siku fulani. Hakuwa Muislamu yule, alikuwa kafiri. Nafahamika uzuri. Sasa huyu kafiri, wachilia mbali kafiri, iwe Muislamu wewe leo kushaambiwa utuletee, sisi tunakwenda pahala fulani, tuletee siku ya tatu hivi wanyama wetu pahala fulani, huku kushatangazwa ngamia 200, we husemi? Mwache kafiri, we Muislamu husemi ngamia 200? Utawambia tu niko pahala ke, msinitaje jamani, nsitirini. Lakini yule na ukafiri wake hakuwataja, na yeye ndiye anayejua chochoro. Yeye weshafunga mkataba, njoo siku ya tatu pahala fulani tuletee vipando vyetu, gari zetu za usafiri, na wewe ndiyo utatupitisha, utatuongoza njia, kwa sababu ule ulikuwa ni ukimbizi. Mie siiti hijra, Hijra maneno ya kizamani, kwa leo ni ukimbizi, ndio ya lugha inafahamika. Ule ni ukimbizi, wao ni wakimbizi, wanakimbia huku ukiwa mji wote umeenezwa askari wanatafuta kuwatafuta wao. Kwa hiyo ina maana njia watakazopita si barabara zile za kawaida, ni njia za makataboda, mabonde kwa mabonde, mabonde kwa mabonde, wafike Madina. Wao wayajuaje njia za maporini? Mchungaji, wachungaji kawaida ndio wajua vichochoro mapori wetu, wajua wao. Kwa hivyo yule jamaa ndio atawaongoza chochoro za kupita mpaka watoke katika pahala pa salama. Hakuwataja, pamoja na umasikini aliyokuwa nao, achunga nyama wanyama wa watu apate pesa, lakini hakuwachukua ngamia 200 kwa kuwatelekeza wale. Hii yote ni Allah mwenyewe ndiye aliyemziba mdomo asiweze kusema, kuonyesha kwamba Allah aweza. Sasa wewe waogopa nini? Hichi kinachokuogopesha wewe kuitetea dini ya Mungu. Dini ni ya Mungu, wewe ni wa Mungu, hao wapinzani wa dini pia ni wa Mungu. Allah akwambia tetea dini yangu na mimi niko na wewe, we una mashaka na nini? Na kesha sema mimi intansurullaha yansurukum, ukimsuru Allah dini yake, asema niko pamoja, nitakusaidia. Sasa hofu ulionayo kwamba humuamini Allah vipi? Allah anasema mkiacha kuitetea dini yuadhibukum, atakuadhibuni, hawezi kukuacheni salama. Sasa mtu anaweza akaona mbona Kuadhibiwa kwenyewe ni kwamba Allah atawapa nguvu maadui wa kutozeni nguvu, wa kutawaleni. Nyie mtakuwa mnaburuzwa tu, mnaendeshwa hivi. Watu wakiamua siku wakutazeni bakora, tatendeka bakora, wakiamua siku tufanyeje, watafanya, na hamna cha kufanya. Ni adhabu hiyo. Illa tansuruhu, ikiwa nyinyi hamtamtetea Nabii Muhammadi, basi ya Allah hajashindwa. Faqad nasarahu Allahu, alishamnusuru Allah mtume wake huyo. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipowafukuza makafiri. Thaniya thnaini, wakiwa wawili tu, yani mtume na Abubakar. Alafu ukisoma historia unaweza ukapata wivu, unaweza ukapata wivu na ukajiona kwamba jana dume zima huna maana pesa mbili, samahani, lakini jana dume zima una kifua kikubwa, lakini hauna maana pesa mbili hauna katika dini hii. Nikisema hauna maana kwa sababu huisaidii kitu hii dini wewe. Wanasema Waswahili huwashi huzimi. Sasa una maana gani? Ingekuwa wewe wakaa kwenye nyumba ya mtu ungeambiwa kazi wajaza choo tu wewe, huna la maana hata moja ufanyalo. Umeisaidia nini dini hii toka uzaliwe mpaka leo? Kila mmoja ajiulize hilo swali. Au kuisaidia kwako ni uko kubeba kitabu tu ukaja msikitini ukasoma kazi, ukifika ukatia mfukoni ukaenda zako kwako, wasubiri tena mpaka siku nyingine, ndio kusaidia huko? Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakwenda zao kwenye pango, kesha panga askari wake. Miongoni mwa security aliwapanga alikuwemo mtoto wa Abu Bakar akiitwa Abdallah kama sijasahau, lakini pia na mtoto wa kike wa Abu Bakar mwingine Asma, Asma binti Abi Bakar. We hupati wivu kuna jana dume zima washindwa na mwanamke Asma. Asma yeye akawa yeye anaambiwa utatuletea chakula, wewe utakuwa mtu wa kuleta vyakula. Maana walikaa kwenye pango siku tatu wanasubiri rabsha rabsha ikatike, kwa sababu siku ile shekhe, baada ya kuamka asubuhi, kumbe hayumo, kishatoka khabithi mkubwa sana huyu. Wameenezwa askari kila kona, lau wengefanya safari siku ile ile wengekumbana nao tu. Kwa wakaamua watulie sehemu kwanza. Sasa siku ya kwanza watu tafuta, siku ya pili tafuta, ya tatu hawajapata kitu. Kidogo ule utafutaji ukaanza, kajua da, hawa hawapo tena, kama wanakusudia kwenda walikokwenda weshafika, wao sasa ndio wanatoka. Lakini kwa siku tatu zote wako pale hawajachukua chakula. Mama Asma ndiye analeta chakula. Anakuja wakati gani? Usiku usiku. Mwanamke gani yaweza kwa wetu sie leo kwa mfano? Sio mwanamke, we mwanamume mzima. Enzi hizo ni porini, sijui hapa nikufananishie na wapi, maana kule jeshini wala sio hakutishi. Uende upeleke chakula tena kisirisiri, manake asijulikane, aende kwa kujificha. Anachukua chakula anakifunika funika kwenye majubajuba yake, anaonekana anakwenda wapi, asionekane wapi anakwenda. Kuna yule mmoja mchungaji, yeye akapewa kazi kwamba Asma akienda akiondoka, yeye apitishe kundi la wambuzi. Tekniki hiyo wanasema alharbu khudaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama hajapita yule na kundi la mbuzi, kawaida ile sehemu si ya watu kwenda kwenda, itakuwa inaonekana kwamba alama za miguu, kumbe kila siku kuna miguu watu, kuna mtu anakuja akirudi. Lakini anapitisha kundi la mbuzi ionekane kwamba huyu ni mchungaji alipita na nini na mbuzi wake, maana na alama za miguu ya mbuzi hapo. Kwa hiyo anapeleka chakula alfajiri kubwa, usiku mkubwa, anapeleka chakula Mama Asma. Lakini na Abdallah yeye mtoto Bakari yeye kafanya ndiyo security. Kwa leo tunasema sijui usalama, Ndo wa taifa, sijui ndo wa nini, tupo Yeye ni mpelelezi. Yeye akapewa kazi ya kwenda kila kwenye vijiwe vya wale makafiri, vile vijiwe vao vikuu vile, ahudhurie mle, asikilize nini wasema. Halafu usiku aende kule, analala kule kule na mtume pamoja mpaka anakwenda kuwafungulia CD yote iliyosemwa kule. Kwa hiyo kukiamka asubuhi, alfajiri katoka kama kwamba kalala Maka, kumbe hakulala Maka, kalala kwenye ghari Thaur. Kukisha kucha jamaa anakwenda kwenye vijiwe vya watu, watu wakisema Muhammadi bwana anayejifanya kama sie vile, ah bwana mkorofi kweli na hivi na hivi. Kumbe lengo lake anatafuta habari. Usiku anakwenda zake kulala kwenye ghar Hira, ghari Thaur, anakuwepa yale yote ambayo wameyapanga, wanayapanga na wanayazungumza. Tunaona wenzetu wanavyousaidia Uislamu. Narudia tena swali langu, wewe na mimi tunausaidia nini Uislamu huu? Au umeusaidia kwa hiyo Allahu Akbar, uko hapa msikitini, hiyo kwako mwenyewe. Umeusaidia Uislamu nini kwako mwenyewe? Kubeba kitabu ukaja hapa ni kwako mwenyewe, kwa sababu ukitoka hapa huna hata mmoja unaenda kumfundisha wewe. Maana angalau ungekuwa pengine unakwenda unafundisha basi kidogo, afadhali kidogo. Lakini nkubeba mikoba kila siku, kuchana mikoba, hauna unalolisaidia wewe katika dini, wajisaidia mwenyewe tu. Narudia tena, ingekuwa umpewa nyumba uishi, tungesema wajaza choo tu chumba, nyumba ya watu, huna faida. Kwa hiyo wewe kama hauna faida, huusaidii Islam, bakia hivyo hivyo. Allah anasema illa tansuruhu, nyie bakieni hivyo hivyo. Ikiwa nyinyi mashindwa kumnusuru Muhammad na dini yake, faqad nasarahu Allah, Allah yeye hashindwi na alishaonyesha hilo, alishamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipowafukuza makafiri, thani yathnaini, wakiwa wawili tu, idh huma fil ghar, wakati walipokuwa katika pango, idh yakulu lisahibihi, pale Muhammadi aliposema kumwambia sahibu wake, rafiki yake, yani Abu Bakar, wakiwa pangoni, la tahzan, usihuzunike Abu Bakar, inna Allaha maana, hakika Allah yuko pamoja nasi. Fa anzala Allahu sakinatahu, akateremsha Allah utulivu wake, alaihi, juu ya mtume. Mtume akawa hata moyo haumpigi, maana kama miene tena hapo shekhe, watu wako juu, sijui ndo askari unawaona hapo tena, mashuzi, sijui tumbo linakuperegeta, utaanza kusikia choo, utaanza kusikia mikojo inakupita. Mtume anamtuza Abubakar, usitie shaka Abubakari, inna Allaha maana, Allah yu pamoja nasi. Hii yote ni kwamba fa anzala Allahu sakinatahu, aliteremsha Allah utulivu wake, alaihi, juu ya mtume wake. Lakini si hilo tu, wa ayyadahu, akampa nguvu, bijunudi, kwa kumteremshia jeshi, lam tarauha, ambalo hamkuliona. Pale palikuwa kuna ulinzi wa hali ya juu. Allah na ndio Allah anavyosema kwamba yeye ukinusuru dini yake, yeye yuko na wewe, manake atakuletea tu wasaidizi. Kwa hiyo wao walikuwa pale wako wawili, lakini hawakuwa wawili. Allah asema alimpa sapoti mtume wake bijunudi lam tarauha, kwa kumpelekea jeshi ambalo nyinyi hamkuliona, malaika yani. Yani tuchukulie hata kama wengemuona pale wakasema wanapambana, wengepigwa na wasingekiona kinachowapiga, kwa sababu walikuwepo askari ambao hawaonekani kwa macho haya tulionao mimi na wewe. Junudi lam tarauha, majeshi ambayo hamjayaona nyinyi. Wajaala kalimata alladhina kafaru, akalifanya neno la makafiri sufla, likawa liko chini kabisa. Wajaala kalimata alladhina kafaru, akalijalia neno la makafiri sufla, likawa liko chini. Wa kalimatullahi alulia, neno la Allah likawa liko juu zaidi. Yani la ilaha illallah ikawa iko juu, neno la shirki likawa liko chini, meshindwa. Kwa Kwa sababu walipoteza pesa zao, wakapoteza mafuta, sijui tuseme kama leo ni mafuta ya magari, kutembea nchi nzima wanatafuta Muhammad, si kuharibu mafuta tu, wanarudi hamna kitu, hamna alichokipata. Kwa hiyo wameshindwa. Kama wameshindwa, manake akaone wameshindwa, manake wako chini. Wa kalimatullahi al-ulya, neno la Allah likawa liko juu. Wallahu azizun, na usipate shaka Allah ana nguvu. Wallahu azizun, Allah ana nguvu kweli kweli, lakini hakimu, ana hekima, hatumii tu maguvu yake kama vile tunavyotumia mimi nawe. Pahala sipa nguvu utumie nguvu, hafanyi hivyo. Manake kwa nguvu zake Allah ingetoa kauli tu akasema wale makafiri, akasema kufeni, wenge kufa wote. Lakini Allah subhanahu ana nguvu, tena Allah ana jeuri, tena hasa kwa wale majeuri. Allah ana jeuri. Mtashangaa kusema hivyo. Ana kiburi hasa kwa wale wenye viburi, ana jeuri kwa wale wenye jeuri. Hawa wana kiburi na wana jeuri makafiri. Allah aliwaonesha jeuri wao, wametoka na askari wao vikosi vyote. Allah pale alipeleka askari wawili pale mlangoni, ndio bodyguard wakawa wanalinda kwenye pango, na akaja wakapeleka askari wawili na watatu, akaja akajenga wa kwanza buibui, akaja akaeka geti pale mlangoni, katumwa na Allah, hebu nenda kaeke mlango. Uzi wa buibui eh? Utasema uzi wa buibui ndio geti geti. Halafu jamaa akakaa katikati mwenyewe kwenye geti lake, halafu akawapeleka na njiwa wawili wamekaa wametaga kabisa, wamelalia. Kwani engepeleka tu mfano jini tu, akatafuta jini moja kubwa akalipeleka pale, tupo eh? Wengebakia wale. Niliona klipu moja karibu mwezi huku bara, sijui mkoa gani, sijui kuna sehemu, watu sijui wamehamishwa, sijui kwenye maeneo kwenye mtaa wao, sijui wametakiwa sijui wakae sehemu nyingine. Ile sehemu sijui kumepandwa sijui miti, sijui ndio hifadhi sijui ya nini, sijui imekuwaje. Basi miti hiyo toka ipandwe hakuna hata mti mmoja unaozaa. Kuna mzee mmoja tu anafanya vituko vyake, kwa mzee wa huo mtaa, nilimuona kwenye simu, kwenye klipu karushwa. Basi kuna siku askari wakasema usitutanie we mzee, wakataka kumuendea kwenda kumfanyia la kumfanyia. Si unajua askari wanavyofanya. Walipokwenda mzee kaitoa nyuki, hata haijulikani wapi nyuki ilipotoka. Inafukuza nani? Waheshimiwa waliokwenda. Mwenye bunduki kimbia na bunduki yake, mwenye rungu kimbia na rungu lake, sijui mwenye nini kimbia. Tupo pamoja eh? Basi mpaka wale watu nimeonyeshwa, ile klipu imerushwa, askari na waheshimiwa wamekwenda kwa kumwangukia yule mzee, wanambembeleza, mzee vipi, samahani, kwani tufanyeje pale? Asema pale miti haioti kwa sababu mmedhulumu watu. Wewe ndio umetoa nyuki. Asema sio mie, mimi nimemuomba Mungu. Kwa hiyo hapa tukikuchanganya unaweza ukasema mkinichanganya saa robo, nikimuelekea Allah watafumuka. Ah, mzee usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Wakakubali matakwa ya yule mzee anavyotaka. Sasa majeshi ya Allah yako kama hivyo aina zake. Kwa mfano nyuki utampiga bomu gani? La machozi? Utampiga la machozi au utamfanyaje? Kapeleka baibui. Buibui sio baibui eh? Au buibui. Yule mdudu sio nguo eh? Buibui eh? Baibui la kuvaa. Okay. Kampeleka yule, kajenga pale kwenye mlango, kaeka nyuzi wake, alafu mwenye kakaa katikati. Alafu na njiwa wametaga. Wenye wao wakamkodi mtu kwa hela nyingi sana ambaye anaweza kusoma nyayo za watu.
Tufuatishe miguu hii mpaka utupeleke alipo. Na kawapeleka yule jamaa khabithi, kweli ana utaalamu, kafuata kafuata mpaka ambia bwana huyu yuko humu. Wakaanza kumgeukia, bwana usifanye mjinga bwana, tumekupa pesa yetu nyingi sisi, alafu unatuambia yumo humu, si unatufanya tuna akili? Huyu bwana itakuwa kaishia humu. Anaambia humu waingie kweli, wapite wapi? Pale buibui kajenga hivi, wapite ule ile geti lisikatike pale, halafu wapite humu, hata wale njiwa wasiruke kweli. Kumbe yumo kweli jamaa, wote wanawasikia maneno yao, wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Allah anamnusuru nani? Mtume wake. Yaani wao wamekwenda na majeshi makubwa sana, Allah anapeleka jeshi dhaifu sana, awaonesha jeuri. Kama yule Namrudha aliyesema akajiita Mungu ahuisha na afisha kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, si ndio? Nabii Ibrahim akamwambia Allah anahuisha anafisha, mimi pia naweza kufanya hiyo kazi. Akachukua wafungwa wawili, mmoja akamuua, akaambia na mimi yule pale nishamuua, na huyu mmoja uko huru nimemuhuisha, si ndio? Akaambia sawa, umepata bwana mkubwa. Lakini Allah pia ana kazi hufanya kila siku. Alitoa jua kutoka mashariki ulipeleka magharibi. Wewe Mungu litoe huku magharibi lipeleke mashariki tulione. Hilo lilimshinda. Lakini Allah akamwambia nitakuonyesha, wewe si jeuri, Mungu unahuisha unafisha we. Alimpelekea mbu tu, mbu tu dhaifu sana, kaingia sikioni, kaambia haya, ua huyo, si unafisha we. Kaingia sikioni mwake na ikawa ndio sababu ya kifo chake. Mbu kaingia sikioni, anapiga gema huko, anazunguruka gema sikioni, brrrr, akizunguruka anasikia balaa, anatikisa, piga makofi, akipiga makofi kwanza madogo madogo hatulii mpaka ajipige mwenyewe kubwa kidogo, ndio anatulia kwa sekunde mbili tatu, anaanza tena kucheza gema, akipiga kofi mpaka mwenyewe anachoka kujipiga makofi, inabidi askari sasa maalumu kwa shifti wabaki hapa wapige makofi. We si Mungu unahuisha unafisha, si muue tu. Kampelekea mbu tu, si wewe jabari, we jeuri. Allah amusaidie kwamba mie jeuri kuliko na kuletea mbu. Ikawa nkutwangwa makofi basi mpaka kafa. Askari aona huyu mheshimiwa akianza kupiga gema, piga. Askari hii nimpige mheshimiwa, apiga kidogo. Kwa wewe mjinga nini, hauwezi piga, kwa maana ukipiga kidogo kidogo hatulii. Atulia dakika mbili tatu, afadhali kidogo. Mungu gani wewe? Yule Firauni akajiita rabbukumul alam, yeye ndio Mungu mkubwa zaidi. Mungu mkubwa zaidi unakwenda uliwa na kiumbe chako bahari. Anauliwa na nini? Kiumbe chake. Si Mungu yeye. Kwa hiyo vyote viumbe vyake. Sasa auliwa na bahari, kiumbe chake auliwa. Piga chubuo la kwanza, piga la pili, kupiga la tatu, akuja juu mwenyewe anasema jamani, yeye mie si Mungu. Maana nimeamini yule Mungu wa Israeli yule. Si kila siku asema Mungu wewe. Kwa hiyo Allah anajeuri kwa wale majeuri. Sasa nyinyi mkishindwa kuitetea dini, asema hajashindwa yeye, ashatetea na ataendelea. Nyibakieni hivyo hivyo, mkiamka asubuhi nendeni na pirika zenu, mkirudi ulizeni Jumaa ngapi leo? Ah, leo Jumatatu. Kuna nini tafsiri leo? Mbebe vitabu vyenu mje, halafu mkimaliza tieni mikobani mrudi basi. Mna miili ya yai, haitakiwi kufanya lolote, kupata sulubu yote hamwezi. Na ndio maana dini hii inakufa. Kwa hiyo Allah ni azizu, ana nguvu, lakini hakimu, ana hekima, hatumii tu nguvu zake kiholela holela. In lam tansuru ayuha almu'minuna rasulallah, ikiwa hamkumnusuru hamkumtetea nyie waumini mjumbe wa Allah, watastajibu lida'watihi, na hamkuitikia wito wake, lijihadi fi sabilillah, ya kwenda kupigania jihadi katika njia za Allah, fakad nasarahu Allahu, basi alishanusuriwa na Allah, duna an takunu maahu, tena wamenusuriwa pasi na nyinyi kuwepo naye, hamkona yuko peke yake. Hina akhrajahu almushrikuna, pale walipowafukuza makafiri, Huwa yeye mtume wa Abubakar na Abubakar radhiallahu anhu. La thalitha lahuma, hakukuwa na watatu katika wao. Hina kana fi ghari, pale walipokuwa ndani ya pango Thauri, pango la Thaur, mustakhfina, wakiwa wamejificha, min alkufari, wanajificha na makafiri, alladhina kanu, makafiri ambao walikuwa yabahathuna anhuma, wakiwatafuta wawili hao. Hina yakulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li sahibihi, pale aliposema Mtume rehma na amani yake kumwambia rafiki yake Abubakar As-Siddiqi, akamwambia hina khafa alaihi, pale Abubakar alipokuwa na hofu ya kumhofia Mtume, an yudrikahu almushrikuna, kuja kuonekanwa na kupatikanwa na makafiri. La tahzan, akamwambia usihuzunike, inna Allaha maana, Allah yu pamoja nasi. Pamoja nasi kivipi? Bitaidihi, yuko pamoja nasi kwa nguvu zake, kwa sapota yake, wa nasrihi, na kwa msaada wake. Fa anzala Allahu tumaninata, akateremsha Allah utulivu ala qalbi rasulihi, kwenye moyo wa mtume wake. Wa anzala alaihi junudan, na akamteremshia juu yake jeshi, la tushahidunahum, nyinyi hamulioni, lakini wahum malaika, ni malaika, yuayidunahu, wakimsapoti Muhammadi. Wasayara kalimatul mushrikina, likafanywa neno la makafiri sufla, likawa liko chini. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, neno la Allah likawa ndio liko juu. Hina a'la alislam, pale ulipokuwa juu Uislamu. Wallahu azizun fi dhatihi, Allah ni mwenye nguvu katika dhati yake, wa kahrihi, na katika kutoza kwake nguvu, wa mulkihi, na katika ufalme wake. La yughalibuhu ahadu, hashindwi na yoyote. Hakimun fi tadbirihi, lakini ana hekima katika mipango yake, wa qadarihi, na kwenye kudra zake, wa shar'ihi, na sheria zake ziko kihekima zaidi. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa aladatu almukhalifatu lishar'i, ada au mazoea au kawaida yoyote ile ambayo mukhalifatun lishar'i, inayokwenda kinyume na sheria, bilistimrari, ikiendelea kufanywa ada hiyo, alaya juu yake, dunama inkari laha, pasi na kukatazwa, basi yazulu kabhuha, ule ubaya waondoka, watu wanaona tena si mbaya tena, inakuwa ni jambo zuri. Kawaida, mazoea, watu wakiwa na mazoea fulani ambayo yanakwenda kinyume na sheria, mazoea yale yakiendelezwa pasi na kukatazwa, basi jambo hilo linaondoka ubaya wake, haliwi baya tena, la wazuri kwa watu, sio kwa Mungu, eh? Hii imetuonyesha pale walipokuwa wakifanya Makuraishi kubadilisha miezi, tulipita, eh? Innama nasiu ziyadan fil kufri, walikuwa na tabia wakitakala kwao mwezi mtukufu wanabadilisha, wanaufanya mwingine. Tuliliona hili, ile ni katika tabia walio wameizoea ambayo iko kinyume na sheria, lakini walikuwa hawakatazwi. Kwa hiyo ikaonekana kwa kuwa ule ubaya ukawa vipi, unaondoka, onekana ni kawaida. Hata mtu akidhulumu, akiwa anadhulumu hakatazwi, aendelee, hakatazwi, afika pahala kule kudhulumu onani haki yake. Sasa siku ukija ukimzuia shekhe mkali, inakuwa si ule ubaya waondoka kwake yeye, anaona si kitu kibaya tena, si kinafanya kila siku afanya, hakikatazwi. Basi unaondoka ubaya wa jambo. Nieleweke, sio kuondoka ubaya maanake ndo linakuwa zuri kwa Mungu. Kwa Mungu bado linakuwa ni baya, ya kusudiwa kwa wale watu linakuwa haliwi baya tena, laonekana zuri. We kwa mfano leo watu walivyoingia, kwa mfano jambo moja utaona kama la maskhara maskhara tu, kunyoa kazi panki sijui ile kunyoa sehemu fulani nywele zikawa nduchu, kwingine zikawa kubwa, ni jambo baya, lakini lafanywa halikatazwi, basi ni kawaida, ubaya wake unaondoka. Utamkuta mpaka mswalihina, mashallah, shekhe hamsa salati hazimpiti nyuma ya imamu, lakini ukimkuta unakuta huku chini kachonga chonga, huku juu vipi kuna kisifuria, sio ndio kisahani, sio ndio kitu gani. Ule ubaya waondoka, inakuwa si baya tena, kawaida lazoeleka.
lakini bado kwa sheria linakuwa ni baya. Kwa nasema al-adatu al-mukhalifatu li shar'i, ada yoyote ile, kawaida yoyote, mazoea yote ambayo yanakwenda kinyume na sheria, bilistimrari alaiha, kwa kule kuendelezwa tabia hiyo, dunama inkari la, pasi na kukemewa tabia hiyo, yazulu kabhuha, unaondoka ule ubaya wa jambo, halionekani baya tena, ani nufusi, kwenye nafsi za watu halionekani baya tena. Warubama dhunna, na yawezekana ikadhaniwa, annaha adatun hasana, watu wakadhani kwamba ni ada nzuri tu, shazoeleka, sasa wataona ni ada nzuri, ni mazoea mazuri. Pili, adamu tanfiri fi hali istinfar, kule kutoka kwenda jihadi, fi hali istinfar, katika mazingira ya kwamba watu watakiwa watoke, min kabairi dhunubi, kufanya hivyo ni katika madhambi makubwa. Tena almujibatun li ashaddi liqabi, madhambi yanayowajibisha kupatikana adhabu kali sana. Kwa nini? Lima fiha min almadhari shadida, kutokana na kilichomo kwenye jambo hilo kunakuwa na madhara makubwa, kwamba wakati umefikia Waislamu watoke wende jihadi, halafu akawa hawendi wao, hili ni kosa katika makosa makubwa na litawajibisha kwao kupatikana adhabu mbaya. Watapata adhabu mbaya kwa sababu kufanya hivi kunaleta madhara makubwa sana, madhara makubwa kwa watu wenyewe, lakini madhara hata kwa dini yenyewe. Inafika pale dini inakuwa hakuna. Na la kushangaza, wallahi aladhim, sisi Waislamu sisi tuna nini? Muislamu aona aibu kuitetea dini yake, aona aibu. Lakini wallahi makafiri wenzetu hawaoni aibu. Juzi moja, karibu wiki mbili sijui kama hivi, kuna semina moja nilihudhuria, semina ambayo iliandaliwa na Wizara ya Afya ilifanyika pale studio wa Leo. Ile semina ilikuwa inashajiisha watu kuhusiana na masuala ya maradhi haya ambayo yapo, sijui corona, sijui churua, pamoja na Ebola ambayo iko kwa nchi jirani, ambayo Mungu atuepushe isije ikafika kwetu. Ilikuwa inazungumzia masuala hayo, kuwapa watu taaluma jinsi gani ya kujikinga na watafute chanjo na kadhalika. Sasa kulitolewa vipeperushi. Mimi katika kukaa nilikaa na jamaa mmoja, tena tulikuwa mimi na Sheikh Salum Mabilingani, mnamjua. Tulikaa na jamaa, mimi namjua yule jamaa ni katika wachungaji, kwa sababu waliitwa watu wa dini. Ile semina waliitwa watu wa nini? Wa viongozi wa dini, ili waisaidie serikali katika kuwaelimisha watu mambo yale. Kwa ina maana kulikuwa kuna dini zote zilikuwa pale, wako wa Wakristo, wapo Waislamu, na kama kuna dini nyingine pia zilikuwa zipo. Sasa mimi nilikaa na jamaa mmoja ni Mkristo, ni mchungaji, tushai kukumbana kumbana sana kipindi kile, tuna mambo ya mijadala jadala. Nilikaa naye. Sasa katikati kukaletwa vipeperushi ambavyo vya kuwasaidia wale wanaitwa nani waliohudhuria, wajumbe. Tukapewa vipeperushi vya kuwasaidia jinsi watakapokwenda kuelezea. Wamepewa kitabu na vipeperushi. Sasa vile vitabu walivyopewa vimepigwa picha ya msikiti. Tuko pamoja? Tukapewa. Mimi kukipokea nilipoangalia nikasema hili tatizo hili kwa wengine. Maana semina si ya watu wa dini tofauti, lakini kipeperushi kina nembo ya nini? Msikiti. Tena msikiti uliopigwa mle ni ule wa Jamia wa Mbweni ule. Na ujua ule mpya eh? Ndio uko Mazizini pale, kati Mbweni Mazizini. Basi ile napokea na kifungua tu rohoni mwangu sema hili tatizo. Basi naam, muda ulishaisha, watu wanafunga semina, jamaa akanyanyuka akasema, kanyanyua mkono Anaambia bwana, kama haukunipa nafasi utakuwa umedhulumu sana sana sana, umedhulumu. Naomba unipe nafasi. Yani kalazimisha mpaka pewa. Haya bwana mkubwa. Tena hakukaa kwenye kiti, kaenda kule mbele. Anasema bwana, hili na kamateni nyinyi wizara, mmelifanya kusudi. Mmesema kwamba hii ni semina ya viongozi wa dini tofauti. Si kweli, inaonekana semina hii ya Waislamu. Anaambia na ushahidi ni hichi kipeperushi chenu. Mbona kuna msikiti hamna kanisa humo? Kama Muislamu ingesema, ingekuwa vile vina kanisa havina msikiti kwa mfano. Ingenyeuka Muislamu akaenda akasema bwana, hivi vya Wakristo Waislamu si vya kwetu. Na ilibidi aombwe samahani. Ah, samahani mzee, manake vipo vyote, na kweli vipo vimechapishwa vingine kama hivyo vipo, lakini pale kwa vimechelewa kufika, tutakupa kwa bahati vikaletwa, akapewa chake, akapewa, akasema sasa kweli. Ninachokusudia kusema kwamba hakukaa kimya. Utaona kama jambo dogo tu kwamba eti semina ya viongozi wa dini tofauti, lakini kipeperushi kilichokuja kina nembo ya dini moja ya Waislamu peke yao. Hajavumilia tena, alikuwa mkali. Wao hawaoni shida kutetea nini sisi. Sijui tuna matatizo gani sisi, tuna matatizo makubwa. Tena ingekuwa kuna chanjo tungeomba chanjo Waislamu, maana yake inaonekana hayana tiba ya matatizo yetu. Mtu aona haya kutetea nini dini hii, aona haya hatetei. Kwa hiyo anasema adami tanfiri fi hali listinfar, kutokutoka watu kwenda kutetea dini katika hali listinfar, katika mazingira ambayo watu walitakiwa watoke. Min kabairi dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Almujibatun li ashaddi liqabi, madhambi yanayowajibisha kupatikana adhabu kali sana. Kwa nini? Lima fiha, kutokana na kinachopatikana kwenye ukaaji tu, ukaa watu wakakaa tu hawapiganii jihadi. Min almadhari shadidati, kuna madhara makubwa sana yatapatikana katika jambo hilo. Lakini tatu, fadhilatu sakina, aya zinatuonyesha ubora na fadhila za utulivu pale Allah aliposema wa anzala sakinatahu alaihi, fadhila za sakina za utulivu. Wa annaha min tamami ni'mati llahi, na kwamba inaonesha kwamba kupatikana utulivu ni katika kukamilika kwa neema za Allah ala alabdi, kwa mja wake, fi aukati shadaid, katika nyakati za shida. Yani pale ikitokea balaa Allah akakupa utulivu, ikawa hupapariki, yani umo kwenye harakati hauachi katika kutetea dini yake, lakini pia hupapariki sana, unachukua taratibu za kujikinga. Tufahamiane uzuri eh? Maana wengine ukisema una sasa si ukae kae tu, hata Mtume ndo tunamuona hakukaa, akatoa mbio nyingi tu pamoja eh? Abu Bakari alipenya kwa dirishani, hakupenya hata kwa mlangoni. Mbabe mmoja tu ndo alitangaza, Omar. Yeye aliyeka akapiga upato kabisa, akamwambia sikilizeni nyie, mmewadhulumu watu mliowadhulumu, wamekimbia, wameacha mali zao, wameacha watoto wao, wamepita kwenye madirisha wakaondoka kimya kimya kwa kujificha, mmewadhulumu sana. Sasa nasema hivi, mwanamme aondoka kesho, yani yeye, mi naondoka kesho, na njia nitakayopita njia fulani fulani fulani. Aliyekuwa anataka kumwacha kizuka wake asubiri hapo njiani. Na hawakusoma namba. Vijana wanasema leo namba vipi? Hawajaisoma, wanamjua ni nani. Yeye ajificha, katoka mchana kweupe, hakuna nyota, jua kali. Na salamu katoa, siku fulani mie naondoka na nitapita njia fulani, aliyekuwa mwanamme anisubiri hapo. Nani anafuata? Kwa hiyo kitendo cha Allah kumjalia muumini kupata sakina, utulivu, Na sakina unapatikana wapi? Huwezi kupata sakina katika hali hizi, huwezi kujua kwamba una sakina au hauna katika hali hizi za amni. Asakina katika hali shadaid, pale ikitokea balaa pale pale, jiangalie unayo sakina hauna. Sasa pale mtu akiwa ana sakina, ile ni alama inayoonyesha ukamilifu wa neema za Allah kwa mtu huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo neema alijaliwa sana, na ndio maana hakuwa maoga. Tunaambiwa kwamba anasema mimi nusitu birobi, mimi nimenusuriwa na kitu woga, masiratan shahri, asema woga wangu ulipo basi kwa mwendo wa mwezi mzima. Kuna tafsiri mbili, mwendo mzima, yani mwendo wa mwezi mzima. Kwa maana ya kwanza sema nimenusuriwa kwa woga, manake anapewa msaada kwa woga kwa masafa yanayotembewa kwa muda wa mwezi mzima. Kwa maana waadui, tafsiri ya kwanza, wakijua Muhammad yupo Makondeko kwa mfano, si ndio? Basi kutoka Makondeko safari ya mwezi mzima huko iliko, watu wanaanza kupata haji huku, lakini roho juu juu, roho juu juu. Basi tena hataki amua kwenda watu, maana kitu kishaanza woga shesi kupigwa tu. Saa nyingine inawezekana hata akifika ataka kuta watu weshasepa zamani hawapo, weshakimbia wenyewe, kama wale yuhuribuna buyutahum biaidihim wa aidil mu'minina. Nusitu birrobi. Lakini nusitu birrobi vile vile manake nimeondoshewa kitu woga, mimi sina woga. Woga wa mtume ulipo basi ni masafa, kama yuko hapa, ondoka hapa utembee kwa mwezi mzima, wapi utafikia? Ndiko woga uliko wake, kuonyesha kwamba yeye woga hakuna kitu. Woga kwake vipi? Hakuna. Na ndiyo maana mapambano yote ambayo mtume walipambana, yale yaliyokuwa magumu kweli kweli, waliokimbia walikimbia. Mtume hajawahi kukimbia, hajawahi kukimbia, kuonyesha kwenye mapambano hajakimbia. Fi wakati shadaidi wal makhawif, kwenye nyakati za shida na nyakati za hofu. Hapo ukipata sakina, hiyo ni alama ya neema na ukamilifu wa neema za Allah kwako. Alati makhawifi ambazo, hofu ambazo, mambo yenye kutisha ambayo tatishu fiha alafida, yanaingia kwenye nyoyo za watu. Mambo hayo yanaingia kwa watu, watu wakawa na hofu kubwa kwelikweli. Wa annaha takunu ala hasbi maarifati alabdi, na huo utulivu huo sakina unapatikana kwa kutegemea na utambuzi wa mja kwa mujibu wa maarifati, hasba maarifati alabdu birabbihi, kwa mujibu wa utambuzi wa mja kwa Mola wake. Yaani ikiwa mtu ana utambuzi mzuri zaidi wa kumtambua Mola wake, na utulivu wake utakuwa zaidi na zaidi. Ikiwa utambuzi wake ya kumtambua Allah ni ubabaishaji ubabaishaji, na utulivu wake utakuwa huo wa kubabaisha babaisha. Unakwenda bihasbi maarifati alabdi rabbahu wa thikatuhu biwa'dihi, na kwa mujibu wa ule uaminifu wake mja alionao, biwa'dihi, wa kuamini ahadi ya Allah kwamba Allah kaahidi, tetea dini yangu, niko nawe, nitakusaidia. Akatetea akiwa anaamini kwamba Allah yuko nami na atanisaidia, basi utulivu hapo zaidi unapatikana. As-sadiq, uaminifu wake wa kuamini nini ahadi ya Allah iliyokuwa ya sadiq ya kweli. Wa bihasbi imanihi wa shajaatihi, na pia itapatikana sakina kwa mujibu wa imani yake ilivyo na kwa mujibu wa shajaatihi, ushujaa wake uko kiasi gani. Ushujaa ukiwa mdogo mdogo, utulivu mdogo mdogo. Ushujaa ukiwa mkubwa zaidi, utulivu mkubwa zaidi. Ndio kama tulivyoona mfano Abubakar nani Omar, tupo ushujaa ni mkubwa zaidi, basi sakina zaidi. Ndio maana anapita mchana kweupe. Nne, anna alhuzna Kwamba hakika ya huzuni, pale Mtume alimwambia Abubakar, la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Allah yu pamoja nasi. Innal huzna, hakika huzuni, kad yuridhun, huzuni inaweza ikatokea kwa mtu, lakini inategemea hiyo huzuni imekuja kwa jambo gani. Sio kila huzuni inasifika. Hii huzuni ya Abubakar alokuwa nayo akaambiwa la tahzan ni huzuni nzuri. Ndio anasema hakika ya huzuni kataridhu, inaweza ikapatikana kwa mtu li khawasin, lakini ikapatikana kwa sifa. Naweza mtu akapata huzuni lakini kwa sifa maalum, ikawa kile anachokihuzunikia ikawa yeye anapata sifa, asifika kwa sababu ya kile anachokihuzunikia, chafaa kuhuzunikiwa. Unapohuzunikia kitu ambacho kinastahiki kuhuzunikiwa, maanake huzuni hii inakuwa ni huzuni ya sifa. Mie nawe huzuni zetu hazifai kuhuzunikiwa, maana tuhuzunika sana eti kwa sababu tu pembe halikukaa vizuri, tunahuzunika hapo, si ndio? Sasa hizo sio huzuni zenye kusifiwa, hizo ni huzuni za uroho. Inaonekana kwamba ni mroho mpaka unahuzunikia pembe. Lakini huzuni iliyompata Abu Bakar na ambayo inawapata waumini, na si Allah atujalie zitupate kama hizo, tunaitikia amina, eh? Haya. Anasema zinaweza kujitokeza huzuni li khawasin, kwa ajili ya sifa fulani. Khawasi ya nini? Ibadillahi sadiqina, kwa sifa za waja wa Allah waliokuwa wema, wanapata huzuni za sifa kwa waja wake wema. Wa khasatan, na hasa hasa inda alkhawfi, pale mtu anapopata huzuni kwa sababu ya kuhofia fawati maslihatan amma, kukosa maslaha ya umma. Kama Abubakar. Abubakar alikuwa kama alivyosema, hakuwa akihuzunika kwamba tutaonekanwa, nitauliwa, sasa hivi nitakufa. Huzuni yake ni kwamba umma utamkosa nabii wao leo. Akikosekanwa nabii, maana yake kumekosekanwa nini? Maslahatal amma. Kwa sababu mtume kuwepo kwake twanufaika na mengi, twakanywa na mengi, twatazwa na mengi, tukenda kwake akatutatulia mengi tu. Sasa kufa kwake wapi tutaelekea? Umma utapata kupata wapi msaada wa kuweza kujua dini yao? Hakuna. Kwa hiyo huzuni kama hii, mtu anahuzunika kwa sababu kutakosekanwa taaluma, taaluma ambayo ni maslaha kwa nini? Kwa jamii yote. Hii ni huzuni inaitwa huzuni ya sifa. Huzuni ya nini? Ya sifa. Unahuzunika kwa sababu maskini darasa inakosekanwa na watu wafaidika na darasa ile, na faida ni kwa ajili ya umma nzima, jamii nzima itapata maslaha katika darasa ile. Itakosekanwa kwa sababu ya kitu fulani kinaweza kikakosekanwa. Muislamu hapo ndo anahuzunika kwamba kutakosekanwa nini? Fawati maslihata al-umma, kutakosekanwa maslaha ya umma. Tunafahamiana? Hebu turudi nyuma kidogo tu tujikumbushe, kama sijui miaka mingapi sasa hivi shafika, eh? Hapo nyuma tulikuwa twakosa maslahat al-amma kwa muda gani tumekosa? Sisemi mie, mnifahamu uzuri, eh? Mimi sina faida moja, mimi ndo akina nyie, sina mchango wowote, tupo tu. Lakini walikuwepo mashekhe walikuwa wakisaidia nini na wakielimisha jamii kiasi gani? Kukatokea la kutokea, muda ngapi watu wamekosa maslaha yale? Yale ndiyo ya kuhuzunikiwa. Muislamu huhuzunika kama lile kwamba twakosa faida fulani ambao faida hii ni kwa ajili ya jamii, si ya mtu binafsi. Ndicho ambacho Abu Bakar alikuwa anahuzunika, anaona huyu wauliwa huyu. Mtume anamtoa mashaka, akamwambia Abubakar, sikiliza, mie sifi kwa leo bado, hawa hawaniui, ng'o hawanioni. Inna Allah, hicho acha, usihuzunike kwa hilo, bado tuko pamoja bwana.
Inna Allaha maana, Allah yuko nasi, gurudumu bado tutaendeleza. Inshallah tufikeni hapa leo, wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize. Inaonekana hamna swali. Haya. Bismillahir lipo eh? Naam.
Mimi nataka nijue kwamba hawa walio muhajirina hawa familia waliziacha huku huku mpaka waliporudi au wala kuna zilikwenda.
Naam. Familia kuna wapo ambao walipata nafasi ya kukimbia na vibegi vyao, nafahamika sana vibegi vyao eh? Lakini hiyo yani ni nadra. Lakini wengi wao walipata kuchomoka wao, halafu baadaye watoto wao wakafanya utaratibu wa kuwapata. Kwa mfano hata Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja ni yeye aliondoka peke yake, hakuchukua mke. Peke yake aliondoka na Abubakari tu kama tulivyoona eh? Kwa hiyo mke wake, watoto wake wote ina maana aliwaacha. Lakini akamuacha Sayyidina Ali, akamwambia we subiri, ulipe madeni ya watu, uwape watu amana zao, halafu wewe utakuja. Kuna kauli inasemekana kwamba ile familia sasa ilikuja na nani? Na Sayyidina Ali. Lakini kuna kauli inasema alitolewa, walitolewa masahaba wengine kwenda kufata familia nani? Ya Mtume. Lakini uondokaji tusisahau ndio huo huo. Sio uondokaji shekhe wa kukaa barabarani wasomesha daladala hivi na kibegi chako. Manake watu walikuwa wana maajabu shekhe. Nyie tu hamtutaki mwatuadhibu, si ndio? Mwatutesa kila siku, mwatutesa kwamba dini yetu mbaya haifai. Basi twaondoka pia kesi. Ukionekana wakimbia, ukikamatwa, shekhe unaweza ukapoteza maisha. Unatia aibu taifa kwamba taifa lina nini? Lina wakimbizi. Kwa hiyo hakuna kukimbia, baki hapa hapa. Yaani mtu anakukanyaga alafu anakuambia usiseme, tulia kimya. Shehe hata useme ondoa mguu unaumia, angalau usiondoshe, acha hapo hapo. Kitu gani hicho tena? Hichi ndio kilichokuwepo. Kwa hiyo wengi shekhe waliondoka wao, familia zilikuja baadaye, na wengine ndio hawakupata kabisa familia zao. Na mali zao waliacha huko huko. Maana huondoki na mali shekhe, ukiondoka katika ukimbizi watakabeba mali kweli? Wengine walikimbia, walikuwa huku ni matajiri, wakaenda kule wakafa na umaskini wao. Anafika mtu anakufa, anakosa hata sanda ya kumtosha kumfunika nini mwili wote. Apata sanda, akifunikwa kichwani, miguu yatokeza nje, afunikwa majani. Na alikuwa ana nini? Ana mali. Lakini wakimbizi wakishakimbia tena huku ngawira hizo huko, si ndio? Watu wanakomba mali zao. Hichi ndio ambacho kilitokea. Wallahu a'lam.